Asalamu alaikum Nassoro Yanga.
Kwanza wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Uko vyema?
Nipo vema kabisa.
Nassoro bwana, unaonekana na uchovu mwingi, ni yale ambayo yametokea kule Morocco.
Kusema kweli mechi imetusikitisha, imetuumiza. Mimi mpaka leo sina raha. Kila nikikaa naona mechi kana nirudia kichwani.
Nassoro, kile ambacho Pacome Zouzoua anakipitia kwa hivi sasa, maana mijadala mingi kwenye vyombo vya habari ni Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua anachokipitia, unaona anastahili?
Anapitia nini Pacome Zouzoua?
Maneno,
Labda mimi niambie Pacome Zouzoua anakipitia nini?
lawama kwenye majukwaa ya habari.
Lawama akafanyaje?
Pacome anaikaba timu.
Ujue wanatupeleka wachambuzi, sisi hatupo. Wanatupeleka wachambuzi la Yanga, mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, level hiyo si tushavuka. Labda tuambie, watajifurahisha tu. Si hatuwezi kugombana na mchezaji yoyote au kumzomea mchezaji yoyote. Si tumepoteza game. Hakuna mchezaji aliocheza chini ya kiwango, hakuna mchezaji aliotoa boko.
Kwa wewe ulichokiona,
Ya ujue mara nyingi sana timu mechi lizi mechi za hatua group stage, piga huwa kila mtu anashinda nyumbani kwake. Kama ukipoteza nyumbani kwako, basi wewe tegemea ya alamu ya alamu, yani Mwenyezi Mungu akipenda. Si ushaelewa? Kwa hiyo wachambuzi wasitake kutugombanisha sisi na wachezaji wetu eti kwa sababu Yanga akafungwa na FAR Rabat. Mbona huyu Pacome Zanzibar aliotoa assist ya goli ya National Rally, mbona hawakuongea? Pacome siku zote anavyoibeba Yanga, mbona haongei? Pacome sio nani, sio mashine, ni binadamu kaumbwa na Mwenyezi Mungu. Kuna siku atakuwa vizuri na kuna siku atakuwa vibaya kazini. Haiwezi kila siku Pacome atakuwa yeye tu hivyo hivyo. Kuna siku mbaya kazini. Na sio eti siku mbaya kazini ya mchezaji eti uende ukamlaumu. Hilo si kweli, hiyo nafasi hakuna ndani ya Yanga Afrika sasa hivi.
Ni dhahiri Pacome Zouzoua kuwa na mchezo mzuri ama siku nzuri.
Walivyoona wachambuzi.
Wewe umeona nini?
Mimi nimemuona kacheza kama kawaida anavyocheza. Na kukabwa ipo. Kwani Pacome asikabwe yeye nani? Sio siku ile wamemkaba wamemuini. Kama akawiniwa hamna shida. Ndio mechi ilivyo. Kuna siku atacheza vizuri, kuna siku atacheza chini ya kiwango. Sawa? Haiwezekani ili huyo Pacome kila siku atacheza hivyo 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 hivyo. Huo utakuwa sio mpira.
Tuseme mbinu za mwalimu ndo zilifanya wachezaji wasinyumbulike zaidi, hasa wakina Pacome na wakina Okello,
Kwa nini wasinyumbulike?
kwa maana alikuwa anazuia sana.
Kwa nini msiwasifie mabeki wa FAR Rabat walikuwa vizuri? Mnatoa lawama kwa wachezaji. Kwa nini msiwasifie siku ile FAR Rabat waliwakaba Yanga vizuri?
Young Africans ilionekana ikiwa nyuma sana,
Ni mfumo wa mwalimu. Ni mfumo wa mwalimu. Tulikaa nyuma afu baadaye tulifunguka. Kwani ukisema Yanga imekaa nyuma, Yanga hajakosa magoli?
waliokosa.
Sasa unasemaje Yanga alikaa nyuma? Kipindi cha kwanza unavyocheza na Mwarabu lazima upaki parking. Si ushaelewa, lazima uzuie. Kipindi cha pili mwalimu alikuja kufunguka. Tumefungwa ni mistake ya kawaida, na timu yoyote inatoa mistake ya kwenda kufungwa. Sisi hatupo kwenye kulaumiana. Sisi tupo kwenye kuitafuta pointi tatu, goli tatu. Hawa wachambuzi wa mchongo wasitutoe kwenye njia sisi.
Nassoro, ulisikika ukisema kwamba Young Africans akipoteza mchezo wake dhidi ya FAR Rabat amumo tena. Ni dhahiri maneno yako yanaendelea kama ulivyonena hapo nyuma.
Hii bado nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo sehemu moja. Ingekuwa FAR Rabat na National Al Ahly mechi yao ya kwanza iliyochezwa Morocco, hakuna fujo, ningesema sisi hatumo. Lakini mpaka FAR Rabat anafungiwa mechi na National Al Ahly, FAR Rabat alimfanyia vurugu National. Kwa hiyo wanabifu National hawezi kukubali, lazima anaenda kumtandika yule bwana.
Na hiyo ndio inawapa faida Young Africans.
Hapo ndio faida sisi tunaoipata. Ila tusije kudanganyana na kulewazana tu. FAR Rabat anaweza kufungwa na National. Je, sisi tushajiandaa kwenda robo finali? Inabidi mashabiki, hii mechi ya mwisho, kila siku mimi napenda kuongea sana, hii mechi ya mwisho sio kwenda kuachia viongozi. Hii mechi ya mwisho sio kwenda kuwaachia wachezaji. Hii mechi inahitajika Yanga ashinde goli 3. Na labda niwakumbushe watu, kama tutajipanga, mashabiki, wanachama, viongozi na wachezaji wetu, tunaenda kupata goli 3
Kama mkijipanga.
Kama tutajipanga, kwa sababu tulishawahi kujipanga hivyo na tulifanikiwa. Mechi na Belouizdad. Mechi na Belouizdad tulitakiwa tupate chuma 4. Tulijipanga nje ndani, tulienda kupata hizo pointi 4. Kwa hiyo na mechi zinahitajika goli 3. Mimi naamini Mwenyezi Mungu, kama tunajipanga vizuri, sio goli 3 pekee, hata 4 tunapata.
Hata goli 4 mnapata.
Tunapata. Kama tunaenda kujipanga, mashabiki, wanachama wa Yanga, viongozi wa Yanga, tunahitaji pointi 3, goli 3. Shehe wangu zinaweza kupatikana. Na nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, sisi muda wa kwenda kuwasikiliza wachambuzi mchongo kututoa kwenye njia, sisi tushavuka karne hiyo. Sisi tupo mbali sana. Hawezi eti mwandishi akakaa kwenye chombo chake cha habari akasema Pacome ndo kaiangusha Yanga na sisi wana Yanga tukaenda kufuata mkumbo. Nafasi hiyo hatuna kwa sasa. Sisi nafasi yetu kwa sasa kwenda kutafuta pointi 3 goli 3.
Kwa hiyo hamtozingatia sana yale maneno yanayosema Pacome amezidi starehe.
Sisi ataingilia huku, yatatokea huku. Sisi tunaenda kuiangalia timu yetu inahitaji pointi 3. Hawa wachambuzi walikuwa wanaisifia timu fulani, leo tena na masifa kibao. Leo nashangaa wamegeuka wamekuja kwetu sisi, wabaki walikobaki. Sisi hatuna haja ya kusifiwa na wala hatuna haja ya kupondwa. Sisi Yanga Afrika hatuhitaji kusifiwa na wala hatuhitaji kupondwa wachezaji wetu. Watu wache kwanza. Sisi tuna jambo la taifa.
Nafasi ya Young Africans kufika robo unaiona?
Ipo. Na labda nikwambie Yanga anaenda kucheza robo finali.
Nakushikia maneno yako Nassoro.
Sio unishikie na hii clip iweke. Wanaotutoa sisi kuwa tushatoka, waache watutoe. Na sisi kutolewa ndani ya ardhi ya Tanzania kabla ya mashindano kuisha, tayari tushazoea. Si ushaelewa? Sisi Yanga kutolewa nje ya mashindano kabla mashindano hayajaisha, sisi tushazoea. Na kukumbusha mwaka wa majuzi sisi tulicheza finali ile. Sisi tulipigwa kule na FAR Rabat chuma 3. Watu walishatutoa kwenye mashindano, hatumo. Ila baadaye baada hatua makundi kumalizika walikuja kutusifia. Si ushaelewa? Na sasa hivi sisi tunaongea kama Yanga Afrika. Na hata kama shabiki au mwanachama ana wasiwasi, basi kidogo atupishe. Muda huu kidogo atupishe, tupo serious na mechi. Tusije kuonana wabaya. Tunahitaji mechi kuliko vyovyote vile. Kama mtu atakuja kutuingilia kati, asije kujuta kitu kitachomkuta.
Lakini haya matokeo ya Young Africans na ugumu ambao wanaupitia ni furaha kwa wana Msimbazi. Wenyewe wanasema kwamba unang'oka na sisi tunang'oka. Hata zile kelele za migongano ya mashabiki wao imepungua baada ya kuona Young Africans na wenyewe wanaenda kung'atuka.
Ujue kila siku naongea na nyinyi lakini mnashindwa kunielewa. Yanga ya miaka hii usiende kuifananisha na Simba, mbingu na ardhi. Kwa sababu angalia hata mashabiki wa Yanga, kaangalia mashabiki wa Simba. Shabiki wa Yanga ataifurahia, ataizomea Simba Yanga ikimfunga Simba. Ila shabiki wa Simba ataizomea Yanga kama Yanga akifungwa na FAR Rabat na National Al Ahly, ndo nafasi yeye ya kuizomea Yanga anapata. Ila muulize shabiki wa Simba, mara ya mwisho kuiona timu yako inamfunga Yanga mwaka gani? Akikugea jibu, njoo chukua 20,000.
Kumbu zimefutika.
Kawaambie kama anakumbukumbu mara ya mwisho timu yako inamfunga Yanga wewe ukashangilia, mwisho mwaka gani? Akikugea atakuja kukwambia, she wangu, unaona wametoa sare, hawamzungumzii Mangungu kwa sababu Yanga akafungwa. Wao timu yao wanajipimaga na Yanga. Yaani timu yao wao kipimo chao Yanga. Ila Yanga kipimo chake FAR Rabat, National Al Ahly, Mamelodi Sundowns, si ushaelewa? Ila wao kipimo chao Yanga. Laiti kama Yanga angemfunga FAR Rabat, ungesikia Mangungu aondoke, Mo hafai. Na wengine ungewasikia wanakuambia wanakunywa vinywaji vya Mo vina sumu. Ila ukitaka kuona tofauti ya quality ya Yanga na Simba, angalia hapa. Yanga imefungwa na FAR Rabat. Umesikia kuna shabiki anakuambia GSM
Kimya.
umesikia shabiki wa Yanga anakuambia engineer fai?
Kimya.
Hapa ndio kuna utofauti kati ya shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga. Kwa hiyo sisi msitufananishe na Simba. Mnatuvunjia heshima. Tena mimi siku nyingine ukinifananisha na Simba na kupiga kibao.
Mimi tena so. Wewe nikufananishe na National.
Ya, ndio watu unatufananisha na sisi. Hata kama wakifungwa wanakubali wamefungwa nini? Mpira. Nimekuambia Yanga alifungwa na National Ahly. Sawa? Yanga akatoka akaenda kutoa sare na National Ahly. Baki tubaki hiyo. Yanga akatoka akaja kufungwa na nani? FAR Rabat. Baki tubaki. Yanga mechi tatu hajapata nini? Hajapata matokeo. Nimekuuliza swali dogo. Umepita njiani, barabarani au vyombo vya habari, umesikia shabiki wa Yanga kukwambia engineer aondoke?
Hakuna kitu kama hicho.
Umesikia shabiki wa Yanga kukwambia Mo hafai? Nani GSM hafai?
Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo sisi usitufananishe na Simba. Simba furaha yao Yanga akitoa sare au akifungwa. Yanga furaha, shabiki wa Yanga furaha yake Yanga ishinde.
Hata ukitoka katika hatua hii ya makundi, nisikufananishe na uliotoka nao.
Sahihi.
Sikufananishe nao.
Malengo ya Yanga Africa, Engineer Hersi kaongea malengo yetu ni nini?
Makundi.
Group stage. Group stage tumefika hatujafika?
Mmefika.
Ah, mnatuzomea nini?
Kwa malengo yametimia.
Ah, sana kuuliza hata huyo mchambuzi akienda kuizungumzia Yanga muulize anaizungumzia nini? Mashindano ya klabu bingwa yanaanza, Simba wao walisema wanaitaka fainali. Kweli si kweli? Uongozi wa Simba wamesema wao malengo ya Simba kucheza fainali ya klabu bingwa. Malengo ya Yanga kutokea kwa rais wao, malengo ya Yanga wanataka group stage. Swali dogo. Mnaizomea Yanga, group stage imefika haijafika?
Kinachowapa watu shida, Simba mbovu imeishia group stage na Yanga bora nayo iishie group stage.
Sisi wangu, sisi tufananishe na Simba. Malengo ya Yanga ni nini?
Group stage
Imefika haijafika?
imefika.
Unataka nini?
Na Simba mbovu nayo imefika.
Kinachokuja kwa Yanga, mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga ni bonus. Kama Yanga itavuka ni bonus kwa shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga. Sawa? Tokea ligi inaanza Yanga walikwambia, na aliongea kiongozi mkubwa wa Yanga Africa Engineer Hersi, malengo ya Yanga ni group stage. Kwa hiyo wewe usifananishe sisi na Simba. Simba hao ndio wameanguka chini ya malengo yao. Wewe usiniambie sijui Simba mbovu, Simba mbovu, kwani Simba kuna Simba anabadilika? Si wale wale. Ya mwaka jana ilicheza robo finali na hii imekosana nini? Unaambia mbovu imekosana nini? Kwa hiyo kila timu ina malengo yake.
Kocha mpya, benchi la ufundi jipya.